Hijama au kuumika ni tiba ambayo imekuwa ikitumika tangu jadi na imethibitishwa kuwa na uhakika wa asilimia 80 kutibu magonjwa mbalimbali. Maumivu kama ya mgongo, kiuno ama shingo, shinikizo la damu mwilini, kuimarisha kinga ya mwili na mengine mengi hupata tiba hapa.
Nataka ujuzi fulani, mtu awe na ujuzi fulani kwa elimu ya tashrih, anatomy ya binadamu iko vipi, upande wa nerves zake, upande wa muscles zake.
Baada ya kubaini ni wapi haswa penye tatizo ama ikiwa ni hijama tu ya kusafisha damu, shughuli inaanza.
Haifai tumchanje. Naam.
Vifaa hivi kama vikombe vikiwa muhimu sana kwa shughuli hii. Baada ya dakika chache, tabibu anaviondoa na kuanza kuchanja zile sehemu ambazo sasa zina ganzi.
Itasaidia ku separate zile mishipa kidogo ziwe mbali na ile skin kidogo, hata ukipiga zile vijembe zako ziwe mbali sana na mshipa.
Kinachofuatia ni kurudisha vile vikombe katika ile sehemu iliyochanjwa, na hapo damu chafu huanza kutoka polepole hadi ikamalizika katika sehemu hiyo. Baadaye sehemu hiyo husafishwa ili kuondoa damu hiyo ambayo matabibu wanasema ni hatari kwa afya yetu, kwani imejaa sumu na uchafu mwingi, na inapokuwa ikizunguka mwilini huweza kusababisha maradhi na kufanya viungo kushindwa kufanya kazi kama inavyohitajika.
Mathalan mtu tusema ana ugonjwa wa figo, yotumia madawa zake kitambo sana, au ya pressure, lazima itakuwa toxins ziko ndani ya mwili yake zaidi, kwa zile athari zile madawa. Hijama yawasafisha zile toxins, yawa mwili yake iko tayari tena kupokea hizo madawa, na hizo dawa zitafanya kazi zake more tena, iko powerful zaidi kuliko na zile toxins bado zinaendelea kwenye mwili yake.
Na tiba hii kama nilivyogundua inaweza kutumika kwa kila mtu kwani haina madhara.
Tuweza kufanya kwa watoto ikiwa wajikojolea mathalan, ikiwa hapati choo vizuri, ikiwa mtoto mwenyewe hana movement vizuri, haraka yake hana harakati, ile yaweza kuchangamsha mishipa, yaweza kuchangamsha muscles, aweze kufanya kazi yake vizuri mtoto. Tofauti ya hijama ya sasa na ya zamani, tofauti kubwa sana. Hatuwezi sasa tufanye na pembe. Wako watu mpaka sasa waendelee na pembe. Zamani pembe waweza kutumia alafu kuifuta kidogo mtumie mwenzako same time bila kuchemsha, bila maradhi ya zamani iko tofauti na wakati yetu sasa hivi.
Mbali na hii pia kuna aina nyingine ya hijama ambayo haihusishi kutoa damu.
Inaweza kusaidia bila pia kutoa damu, lakini bora ukitoa hata vitone viwili vitatu pia itakuwa itasaidia inshallah.
Pindi unapomaliza shughuli hii, kuna masharti unayostahili kufuata ili kuhakikisha inafanya kazi yake vyema.
Vitu asili yake maziwa, asili yake mayai, red meats asitumie muda ya 24 hours na 3 days asibebe vitu vizito, au aache masala ya tendo la ndoa kidogo kama siku 3, pia asifanye mazoezi aina yoyote na ajaribu apumzike muda ya siku 3. Vitu baridi haitakikani pia baada ya hijama hiyo. Hizi alama wasiwashtue kabisa, hizi marks zaondoka within 3 to 5 days.
Na hakika wengi sasa wanajiuliza, je, hii hijama ina uchungu kiasi gani? Nilitafuta jibu kwa kufanyiwa sehemu ndogo ya mkono wangu, na nilichohisi kwa hakika si cha kumtia mtu yoyote hofu. Hivyo basi sasa Siha na Maumbile tutamalizia hapo, na mimi niweze kufanyiwa hijama angalau niweze kupata mawili matatu ya manufaa yanayotokana na taratibu hii. Naitwa Mwanahamisi Hamadi, hadi wakati mwingine, kwa heri.